Yo yo, nikikuita Simba simaanishi uvimbe, na maanisha uwinde, usile mizoga kama fisukindis.
Zuka.
Mambo ikoje?
Mambo ni mbaya tu. Ni gani lakini babli?
Haikatai baba. Hebu niambie kuanzia juu mpaka chini ni shilingi ngapi umevaa?
Kuanzia juu mpaka chini nikupigia hesabu zangu ni kama vile 800,000 kama 9.
800,000 kama 9 ni kama shilingi ngapi hiyo?
Hapo ukipigia hesabu ni kama karibia kama milioni 200 hivi.
Au milioni 200 kuanzia chini mpaka juu?
Ni kwisha sasa, kuna nini tena? Ni Fezea tu Fezea, mwaka huu napiga mpaka nife. Yaani navaa hivi mpaka nife, maana nimeshachoka mpaka na wazazi.
Chale amechokwa mpaka na wazazi. Oh, hii kiatu inaitwaje chale wangu? Na nikitaka kupata kiatu kama naipatia wapi hii kiatu?
Ukitaka kupata makumaku mneso mneso ni Njiro.
Kwa hiyo nikitaka mzigo ni Njiro unapatikana. Hii kiatu inaitwaje?
Makumaku mneso mneso.
Maku maku mneso mneso. Oya, na hii
Maanisha makumaku mneso mneso maana yeye wewe unaelewa mwenyewe kipindi. Ni mbaya tu mwaka huu.
Lakini kuna ile mapigo kwamba mwalimu akikuona shule, mara alikuwa anasema shule alikuwa anavaa kwa staili hii. Kwa kawaida walimu wana tabia kufundisha wanafunzi kwamba sasa kwa hii mapigo unaovaa ya staili hii hautafika mahali popote yani. Hebu niambie, hebu mpatie ujumbe mwalimu, unamwambiaje?
Wewe mwalimu, kitu nachokupanga wewe, mahali ulikopo nikataza nisivae hivi, makidika nkili achuge. Wewe utakopo ni wa wapi kwanza wewe? Wewe mavitu kama haya kwanza unakataza nini? Wewe nenda hata shuleni hata na yeye. Ni mbaya tu mwaka huu. Wewe ukikataa mimi nivae hivyo unataka baba yako avae si?
Umetisha sana chali wangu. Hebu niambie kama kuna kitu kingine nataka kuambia machali wa Arusha, eh? Naambia kitu gani?
Mimi kitu nachowashauri machali wa Arusha walioko skulu, baba wafanye mbaya tu kama inawezekana, kama mimi hivi. Ndo ushauri wangu mimi Kidi Kankili.
Umesha kunywa gongo chali wangu?
Baba. Ndio kwa maana kwambia mimi stare yangu ni hivi, mimi sijatumia kilevi yoyote. Kilevi yangu kingine labda mapenzi hivyo.
Cha Arusha hiki hapa, fegi hii hapa, unakimbilia wapi? Tukae wapi hapo?
Mimi nakaa katikati mjomba. Bablinyo. Usi unaona mwenyewe ni mbaya tu mwaka huu.
Ni mbaya, ni mbaya chali wangu.
Ni yechu yechu baingoko.
Oh, hii mapigo mpaka mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke.
Akatokea bana wazazi wanakushauri kwamba chali wangu bana, maisha sasa hivi yamebadilika, unatakiwa unaheshimu uweze kufanya kazi ambayo inaeleweka. Unatakiwa ubadilishe hizi mapigo kuanzia chini mpaka juu. Na utamwambiaje mama yako? Mama akwambia si chali wangu, hii mapigo unatakiwa ubadilishe, uvae smart kidogo upendeze na nini, uache kuvaa mapigo kwa staili, utamwambiaje yani?
Aninunulie renji, anifungulie hata hiyo ofisi yangu kubwa ili nikae ofisini nivae anavyotaka yeye.
Arrange kama ile ya Harmonize kuna Kajala, sio?
Renji gani ile? Renji ya kimamilo vile. Mimi nataka renji ambayo ni renji kweli. Ni mbaya tu.
Bana umetisha sana. Ibidi tu niingie mzigoni tupige kazi, lakini nini, msimfuate huyu amepotea. Msimfuate huyu amefanyaje? Amepotea.
Nimepotea.
Bana naitwa Mudson Mwafrika, ukiniita R Style, Kerachuge na kuaga ikatai. Boom boom, kap kap kanga.